Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Ba'd, ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuangalie maswali yenu kidogo hapa, ni mawili matatu, sio mengi. Muulizaji anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina pesa nilimkopesha mwenzangu kiwango fulani miaka miwili sasa. Mwaka jana nilizitolea zaka, sasa zimefika tena mwaka nayule mjamaa bado hajapata uwezo wa kunilipa. Sasa nifanyeje? Nitolee huu mwaka au vipi? Jawabu, wallahu tabaraka taala a'lam muhkam. Wanasema wenye ilmu ni kwamba pesa ambayo umemkopesha mtu ina hali tofauti. Hali ya kwanza, je, wewe na huyu uliyemkopesha muliekeana muda maalumu kwamba nilete na kukopesha pesa zangu hizi baada ya mwaka mmoja unirejeshe, au baada ya miaka miwili nirejeshe. Ikiwa mmewekeana muda maalumu na ule muda umeshafika ambao kwamba mmewekeana, basi wewe uliyekopesha ndiye utakayetoa zaka. Wewe uliyekopesha ndiye utakayetoa zaka, lakini kwa masharti mawili yapatikane. Ikiwa hayakupatikana hutoi zaka. Sharti la kwanza, zile pesa yule uliyemkopesha awe mwenye nazo, mali anazo yani. Halafu sharti ya pili, awe wafi, ni mtu ambaye kwamba ana tabia ya kulipa, si mtu ambaye kwamba anachelewesha au halipi kabisa. Ikiwa ile mtu hana, basi hutoe zaka, au ikiwa ana tabia ya kuchelewesha kulipa madeni hata kulipa, basi hutolipa mpaka hutotoa zaka mpaka pale atakapokulipa. Akikulipa utatoa zaka mwaka mmoja kwa kauli ya chini nyepesi, na ndio sema Sheikh anatoa fatwa kwa kauli hiyo. Inatosha. Taban hizi mengine na khilafu, lakini kuchukua kauli nyepesi ni bora mwaka mmoja, kwa sababu hizi zilikuwa nje ya uwezo wako. Kwa hivyo atakapokulipa ndio utatoa zaka. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, hamukuwekeana kabisa muda. Hii itakuwa daima mtoaji zaka ni wewe kila mwaka, kwamba anakukopesha pesa lakini hamjawekeana muda, kwamba akipata kurejeshea tu. Kwa hivyo mtoaji zaka atakuwa ni wewe madamu hamjawekeana muda. Tumefahamiana eh? Lakini hali kadhalika ziwe kwa mtu ambaye kwamba ana sifa kama za mwanzo, ni mali wafi, ni mtu ana uwezo na ana tabia ya kulipa. Hali ya tatu iwe mmewekeana muda lakini muda haujafika, basi mtoaji zaka yeye mwenyewe atatolea zaka pesa yake. Tumefahamiana eh? Itakuwa yeye ile pesa anayetolea zaka yeye, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba anastafidi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Kwa hivyo utatazama hali hizo, utatazama huyu mtu, je anacho, je hana, je ana tabia kulipa, je hana. Ikiwa hana kama ulivyoeleza hapa huyu mtu, basi hutolipa zaka, utasubiri mpaka azipate akupe, utalipa zaka mwaka mmoja.